Sawa bana. Unajua watu wengi tunatamani kujua kuhusiana na Peter Msechu, na kikubwa bana ni kuhusiana na zile story ambazo mara nyingi mtu yoyote ambaye akifariki mashughuli ni lazima the next day tunasikilizia kwamba kuna nyimbo mpya itakuja ya huzuni, na uzuri ni kwamba the guy anaimba vizuri. Hapa namzungumzia Peter Msechu, na watu wengi wamekuwa wakimbeza kwenye mitandao ya kijamii hususan kwamba hivi sometimes watu huwa wanafikiaga kwamba ya kusema kwamba inawezekana kwamba the guy huwaga anaandika kabisa just in case mwana akaondoka au mtu yoyote maarufu akaondoka, basi anakuwepo na at least anayo na ngoma kali tayari ya kumwambia kwa heri na vitu vingine kama hivyo hapo. Lakini kwa sababu uzuri ni kwamba this time tuko naye hapa, atuambie hivi inakuwaje kuwaje mpaka inakuja kwamba okay, ngoma hii hapa tayari na mambo mengine yanaendelea.
Okay, kikubwa ambacho labda naweza kasema mimi Mwenyezi Mungu amenipa kipawa cha kuweza kuandika na kuimba nyimbo za majonzi. Hiyo ni kitu najijua. Mimi nilishasemaga toka kitambo kwamba nyimbo za kawaida za mapenzi siwezi kuandika na naandikiwa, na hata nyimbo zangu zote ambazo utazisikia zinatoka zitaendelea kutoka siwezi kuandika. Lakini inapokuja nyimbo ya kutuliza mtu moyo na kumfanya mtu apate faraja, hizo ni Mungu amenipa hicho kipaji. Mimi naweza kaandika wimbo wa majonzi ndani ya dakika 10. Kwa hiyo mimi kinachonicheleweshaga ikitokea msiba, kinachonichelewesha kutoa nyimbo ni foleni ya kunifikisha studio. Lakini kama hamna foleni, natoa wimbo ndani ya dakika 10. Na producer wangu anajua testi zangu, anajua touch zangu. Kwa hiyo ikitokea changamoto kama hiyo, ni dakika 0 ngoma imetoka. Yes.
Hilo tukuachie wewe kwenye namna ya kutuliza nafsi zetu tunapopatwa na majanga.
Siwezi kusema niachie mimi, lakini mimi ni mzuri kwenye nyimbo hizo, na ndio maana utaona sio kuimba tu nyimbo za msiba. Mimi kuna misiba mingi sana nimekuwa nikialikwa, naenda kuimba, kuperform. Nina tracklist yangu ya namna ya kuperform, watu nawatuliza moyo. Hakuna kitu kikubwa kwenye msiba cha kumpa mtu aliyefiwa zaidi ya faraja. Hata umpe mamilioni ya ngapi, hakuna thamani ya pesa ina replace utu wa mtu, lakini mfiwa akisikia kitu kama nyimbo anapata faraja kubwa sana. Naamini hivyo.
Bwana, fursa yako ipo kwenye majonzi ya watu.
Sisemi kama fursa yangu kama majonzi, nafikiri nafanya kazi ambayo Mwenyezi Mungu amenipa. Amenipa mimi namna kuimba vizuri na kuwatuliza watu. Kwa hiyo naifanya kazi yangu kwa weledi na mimi nafurahi ninavyoona mtu amefarijika kutokana na tungo zangu kipindi cha majonzi, sio kipindi cha raha tu. Yes.
Sasa pata picha. Mwaka mzima hakuna majanga, hakuna maafa, hakuna misiba, hatukusikii.
Unaweza usinisikie kwa upande huo, lakini mimi ni mtu mwenye biashara nyingi. Na siku zote mimi msiba sichukui kama biashara. Kwa hiyo na sipendi watu wapate matatizo, lakini pindi inapotokea matatizo tunafanya. Viongozi wa taifa wanavyokuwepo madarakani, wanavyokuwa wanafanya kampeni, wasanii tunawasupport, tunachukua pesa za kampeni, tunafanya kampeni. Sasa wanapoondoka unawasindikiza. Kwa hiyo isipotokea majanga ni furaha kwamba watu wanaishi kwa amani, lakini itokee isitokee, inapotokea tunawafariji watu.
Mimi naomba bwana msimfananishe ndugu yangu na muuza majeneza. Kwa maana yeye kwa wanasema furaha ya kunguru panzi.
Anakufa. Ndio hivyo ilivyo, lakini sipendi sana hivyo kwa sababu watu mtandaoni wamekuwa wakiniattack sana. Muda mwingine nafika mahali hata wakipata tetesi ya msiba wanasema Msechu hajatoa wimbo kwa watu waamini kama mtu amekufa. Msechu akitoa wimbo ndo tunaamini. Sasa hiyo inakuwa ni mbaya sana kwa sababu mwisho wa siku kama nakuwa kama uchuro tu. Kuna kiongozi mmoja nimekutana naye juzi. Nikamsalimia akasema Msechu usinipe mkono kwa sababu wewe unaweza kunipa mkono kesho viongozi wengine wananiambia Msechu una wimbo wangu kabisa nitumie. Sasa kama inafika mahali tunaanza kuombana hadi nyimbo, sio sahihi.
Sawa, lakini Msechu ni miongoni mwa watu walipata matibabu kuwekwa puto tumboni. Aha, najua watu wengi tulikuwa tuna shauku ya kujua kwamba hivi mbona Msechu jamani lile puto vipi? Lakini anyways, ilo puto bwana kitaalam linaitwa intragastric balloon, ambayo katika hospitali ya Mloganzila Dar es Salaam ndo alimpatia kumweka, lakini mwisho wa siku bana matibabu hayo ya kuwekwa puto tumboni yanasaidia kupunguza uzito kwa watu waliokuwa na uzito zaidi kuanzia kilo 90 na kuendelea. Na kuna namna ambayo watu tulikuwa karibu sana mitandao yake ya kijamii kwa sababu tulikuwa na shauku ya kujua atapungua. We're not trying to bully him. Lakini at the end of the day bana tunataka kujua kwamba lile puto la Mloganzila lilifanya kazi au linafanya kazi. Lakini mwisho wa siku kwa sababu tuko naye hapa atuambie amepungua kilo gani, ngapi na maendeleo yakoje.
Msechu kabla hajafanya puto alikuwa na kilo almost 150. Lakini hivi ninavyoongea na wewe Msechu anakaribia kufika kilo chini ya 100. Kwa hiyo hivi karibuni ukimwona Msechu kwenye mashindano ya umodo anatangaza suti, usichanganyikiwe. Yaani huyu Idris Sultani Jux watasubiri kwenye suti nitakazozivaa mimi.
Una kilo ngapi sasa hivi?
Mpaka juzi nimepima na kilo 120 na 4, kitu kama hicho.
Umesema uko chini ya kilo 100.
Sasa kaka, kama kutoka 150 unakwenda 120 kuna nini?
Uko juu ya 100.
Niko juu ya 100, lakini target yangu, ukiangalia kwenye page yangu za mitandao ya kijamii nimewaambia watu kuna siku inakuja watu watakuja kujua ukweli. Unajua watu hawaamini huduma zetu zinazotolewa hapa Bongo. Watu walidi sana puto, watu walidi sana, lakini mimi nawaambia wataalam, madaktari, watu wenye uwezo wako Bongo hii na wanafanya vitu vikubwa sana. Tatizo hatuwaamini wataalamu wetu. Unaona? Wakati nimeenda kuweka puto Mloganzila, watu walisema Msechu unakufa, wewe ndio utakuwa chambo, wewe ndio hamna kitu. Lakini leo nipo hapa na leo niko napoputika na watu mtandaoni wanaona. Watu wanajua nilivyokuwa zamani, watu wanaona sasa hivi nilivyo. Nafikiri soon na utakuwa media ya kwanza nitakapokuita kukupa exclusive mdogo wangu. Itakuwa ni hatari sana.
Sawa, mimi bwana, kwenye namna mimi natamani upungue ufike mpaka kilo 70 hivi.
Na ndio target. Target yangu by mwakani nataka niwe kilo 70. Yaani nataka nikifika mahali nikipita kwenye feni nijishikilie kwa sababu feni inaweza kanipeperusha. Yani ndio target yangu 70 80 mwisho by mwakani 2025. Ndio target yangu.
Bado unasafa. Na puto limekaa upande gani kwenye mwili wako?
Bado na sasa. Puto lishatolewa. Puto limetolewa mwaka huu mwaka jana mwishoni, kwa sababu lilikaa mwaka mmoja, tarehe 23 nilitoa puto na mambo yakawa ni mengi. Mambo yakawa ni mengi, watu waliongea sana mtandaoni. Sasa hivi karibuni mdogo wangu utatoa kitambaa. Hujawahi kutoa kitambaa, ila siku hiyo ndio utatoa kitambaa kwa respect ya Mloganzila.
Okay. Kwa maana utakuwa umefika malengo.
Yaani nataka nifike mahali nikiwa naonana na wewe na kusikitikia kwamba mdogo wangu unene utakuua.
Mimi tena.
Yaani nataka nifike mahali nikifika nikushauri na mdogo wangu kula vyakula. Sasa unakuelekea unaelekea kubaya.
Sawa bwana Msechu bana, tumemsikia akisema target yake ilikuwa ni kufikia kilo 70. Inawezekana kwenye kuongeza kilo ikawa ni kitu ambacho kinaonekana ni simple, lakini mwisho wa siku kwenye swala sasa ya kupungua, na yeye alikuwa na kilo kuanzia 100 na huko na kuendelea, lakini target yake alikuwa anataka kilo 70. Sawa, na sisi kwa sababu tuko naye hapa tunataka kujua kuhusiana na mambo yake ya mlo, mazoezi na vitu vingine hivyo hapo, kwa sababu mwisho wa siku kama alivyotuambia target yake ilikuwa ni yeye kufika kilo 70. Sasa hivi ziko ngapi Msechu baba?
Sasa hivi nakula mara moja kwa siku, nakula saa 11 tu, na chakula ninachokula hakijai kikombe cha mtoto mdogo.
Unatafuta vidonda vya tumbo au unapunguza mwili?
Hapana, hiyo ndio size yangu ambayo naweza kula kwa sasa hivi. Nakula saa 11 jioni na nakula mlo mmoja na huu mlo haujai kikombe. Yaani mimi watoto wangu pale nyumbani wanakula chakula kingi kuliko mimi. Zamani ilikuwa ni tofauti. Zamani ilikuwa mimi ukinikaribisha mezani kama kuna wali maharage ni mawili, nichoke meno au ule wali wa utoe pale. Wali maharage. Na wala sio wali na maharage na nyama, wali maharage ilikuwa lazima aidha meno yachoke au chakula wakitoe mezani, kwa sababu namna ya kushiba nilikuwa sijui duniani unashibaje. Mdogo wangu. Ndio hivyo. Chips nilikuwa nakulaga 4, kuku mzima kumaliza wala sio issue. Lakini sasa hivi nakula mara moja saa 11 chakula kijai kikombe. Hao ni maajabu ya Mloganzila. Mdogo wangu, nakuacha hapo.
Lakini kiafya labda pressure, mafuta na vitu vingine kama hivyo.
Sasa mimi ningeendelea kwa mwaka mmoja kuendelea kuishi lifestyle nilikuwa naishi kipindi cha zamani, huenda mngekuwa mmesha, kwa sababu mimi kuna siku nilizimia siku tatu. Siku tatu nyumbani kwangu, sijitambui. Nashtuka, au madaktari siwasemi. Madaktari wakaniambia, Msechu, moyo wako una mafuta, umejaa mafuta ya njano kiasi kwamba yani wewe hauna siku nyingi tunakuaga. Kipindi hicho ndo tumemwaga marehemu Anne Masogange wapi pale Leaders Club pale. Daktari akaniambia, Msechu, kuna siku si nyingi tutakuaga pale Leaders. Nikasema msinitanie. Nikaanza kubadilisha muonekano wangu, nikaanza kubadilisha na lifestyle, nikaanza kufikiria. Ndio maana ukaona tukaenda kwa Mloganzila tukaweka maputo, ni kwa sababu struggle za unene tunazo sisi wanene. Mtu mwembamba hawezi kuniambia struggle za unene, lakini sisi watu wanene tunafahamu majanga. Yes.
Kama
Majanga, mtu mnene ukitaka kumtesa mpeleke kwenye choo cha kuchuchumaa. Mtu mnene kuna choo cha kukaa, kuna choo cha kuchuchumaa. Choo cha kuchuchumaa mtu mnene ni mtihani. Mtu yuko tayari akae na haja kubwa mwilini lakini asiende chooni kama choo cha kuchuchumaa. Sasa hayo ni matatizo. Hicho choo cha kuchuchumaa kuna mazingira unaenda unakutana nacho, hivyo ndio vilivyopo. Utaacha kujisaidia. Sasa hizo ni changamoto tunazopita sisi. Lakini ikifika mahali ukiwa na mwili mzuri unaweza kujisaidia ukafanya nini, lakini kikubwa ni magonjwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu amenisaidia, sina gonjwa lolote, napima almost kila baada ya mwezi, naelekea pazuri kaka.
ukiacha matibabu ya kitaalamu, labda pengine umekuwa na tabia ya kufanya mazoezi.
Mimi mazoezi ni mtu wa kufanya mazoezi sana. Nyumbani na treadmill nazunguka nakimbia nayo, lakini nimekuwa nikifanya mazoezi gym. Lakini ukiachana na hivyo, mimi mke wangu amekuwa akahangaika sana nipungue. Mimi nimeshakula miti balaa.
Kuna mti mmoja Malola aliniletea, huo mti ukiunusa tu unaenda chooni kwa alisha.
Sio kula.
Sio kula. Sasa ukiula ndo balaa. Yaani ukiula wewe unachukua TV unahamisha chooni. Niliula nikachukua TV nikahamisha chooni nikakaa kila kitu hapo napiga tu simu, mwanangu kwema, unawasalimia lakini uko chooni. Ni hatari huo mti, lakini sikuwahi kupungua. Tumeshatumia kila aina ya kitu. Lakini inapofikia mahali tunakwenda Mloganzila tunaamua kuweka maputo ni kwa sababu tumeshafika kila namna. Na siri ya kupungua ni hapa mzee. Mimi nilikuwa nafanya mazoezi gym, nikirudi nyumbani nakasirika kwa nini wadada wako wanaongea. Yaani nataka wadada wanapika muda wote. Mimi nakulaga hadi ukoko blaza wa wali, wa ukoko, yaani mimi chakula changu anapakula kwenye blaza, acha kabisa. Watu ishia hapo.
Bwana, hakuna jingine.
Kuna lingine? Hakuna lingine?
Lakini lingine mimi nilikuwa ni kuonesha tu six packs zako.
Sasa unaona sasa hivi? Sasa hivi tuko vizuri blaza. Zamani mimi ulikuwa ukifika hapa, hii shirt ilikuwa inakaa, t-shirt inakaa hivi. Hii sio sasa hivi tunakwenda. Siku si nyingi mdogo wangu. Inatakiwa ifike mahali binadamu awe na 4 6. Yaani sio 6 pack, iwe ni 4 pack. Ndio sisi tunakuelekea. Alafu sisi tuna mili hiyo blaza. Wewe unanionaje blaza? Nikipiga chuma kidogo sasa unanikimbia mzee.
Kabisa.
Niko vizuri baba.
Uko vizuri.
Onyesha vizuri baba.
Sema namna gani tu ndio inaku
Sio namna gani ndio inakwenda hiyo baba. Mimi unene wangu uko hapa mbele baba. Lakini mwisho wa siku hii ndio brand. Mimi kuna show moja nishapigaga nikajiangusha nikakukia tumbo, watu wakapiga, nakufa, kumbe ndio tayari yangu nimemaliza show.
Bwana, huyo ni Msechu. Maelekezo yako hivyo. Nisubiri huko pembeni tumalizane mjomba, usiondoke. Sasa nisikilize. Duma OG, maduka ya nguo yanapatikana Kinondoni vijana pale. Lama nikisema kuhusu Duma OG inabidi uoneshe na mdundo pia. Nimevaa kidonda cheupe kutoka kwa Duma, jeans nyeusi kutoka kwa Duma, t-shirt, umeona bwana, na shati pia kutoka kwa Duma. Mwananyamala A, ile njia ya kuelekea hospitali pale kuna duka, lakini pia Kinondoni vijana kuna duka pale. Duma OG ni mkali wa hizi kazi, Wanyamwezi na watu wa kupoa ndio nyumba yao na ndio chaka la wajanja.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.